Iko hivi, kuna roho, kuna rohoni. Unapozungumza habari ya roho, unazungumzia kitu au kiumbe. Unapozungumza rohoni, ni eneo ambalo kile kiumbe kinaishi. Pale mwanzo amesema hivi, basi nasema enendeni kwa roho, hamtazishinda tamaa za nini? Za mwili. Kwa sababu mwili unatamani kwa kuona, roho ina mahesabu ya mbali, kwa sababu tabia ya roho ni kitu ambacho kinasafiri mpaka kuiona mwakani ilivyo. Mwili mwakani haioni. Kwa roho ina tabia ya kuvuka mipaka. Kwa anasema nendeni kwa roho ili muyafahamu yasiyoonekana, hamtatimiza tamaa za mwili. Pana tofauti ya karama, bali roho ni yeye yule. Wa kwanza amepewa neno la hekima, wa pili neno la maarifa, kama anavyopenda nani. Kwa hiyo using'ang'anie karama ya mtu. Mungu nisaidie niimbe kama fulani. Pambania kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kuna watu wengine Mungu hajaweka kwenye kuimba, kucheza tu. Akicheza watu wanabarikiwa. Mwingine yuko vizuri kuhubiri, akiingia kuimba na haribu. Kwa hiyo suala la karama tunaita ni ufunuo. Ukishakuwa na karama ya kupambanua roho, hakuna mtu atakayejificha mbele yako. Mtu anaweza kukuambia Bwana Yesu asifiwe, lakini wewe unaona ile ni nyoka, ni sumu. Ndani yako ile karama inakuambia huyu ni mtumishi wa Mungu, huyu ni muongo, huyu ni tapeli, huyu ni mchawi. Yaani unapata maelekezo ya hapo hapo bila kupindisha. Inatofautisha, haitegemei mtu aseme, haitegemei mtu ahubiri, haitegemei mtu aombe. Inachunguza ndani, inaona kilichofichika. Karama kupambanua roho inajua kutofautisha, hii ni roho ya Mungu, huyu anena kwa lugha muongo. Hiyo ni ya watu waliomwamini Yesu. Kama mtu amemwamini Yesu kwa Bwana Mwokozi wake, huyo Yesu anampa huyo mtu Roho Mtakatifu ili amuongoze kwenye maisha yake. Na lengo la kumpa Roho Mtakatifu ili huyo mtu aishi katika sheria za Yesu Kristo. Mtu yote ambaye hajamwamini Yesu hana Roho wa Mungu, kwa sababu anayetoa Roho wa Mungu ni Yesu. Kama mtu hana Yesu, asikudanganye kwamba Roho wa Mungu kamwambia kitu. Ule ni ushirikina. Kuna kitu kinaitwa pepo la uaguzi, hilo linajua kila kitu. Kwa hiyo ukishakuwa na Roho wa Mungu, jiandae kupata karama mojawapo kati ya hizi tisa. Mmenielewa hapo? Lakini pia kuna karama inaitwa uponyaji. Hii karama ya uponyaji inadili na magonjwa tu. Yaani ukikutana na mgonjwa ni mteja wako. Lakini neno la hekima linasababisha uwe na uwezo wa kutafsiri ndoto, kutafsiri maono na mafumbo na kusikilizia rohoni. Lakini kupambanua roho inasababisha usiingie kwenye mikono ya hatari mahali popote. Kama unatamani kuwa hivyo, ujue hiyo ndiyo karama yako. Vile unavyotamani, hiyo ndiyo karama ya nani? Ya kwako. Hakikisha unakuwa nayo.